Na huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya mtoto wa kike hii leo, tarehe hii itasalia katika kumbukumbu za wasichana wengi walioathirika na mimba za mapema katika kaunti ya Kajiado. Tarehe 11 Oktoba mwaka 2018, shule ya wasichana ya Greenland ilifungua milango na kuwapokea wasichana walioathirika na mimba za mapema na kuwapa fursa nyingine ya kuendeleza masomo ya sekondari. Hadi leo basi, shule hiyo ambayo pia inahudumia wanafunzi wenye masaibu mbalimbali inazidi kumlinda mtoto wa kike na kumpa mwelekeo mwema licha ya changamoto za maisha. Katika makala ya Mwanamke Bomba hii leo tunamwangazia mwanzilishi mwenza wa shule hiyo ambaye amekuwa mama, mlezi na mwelekezi wa wasichana wengi.
Majina ni Purity Gikunda. Tulianzia hii shule na mwanzilishi mwenza ambayo hayuko hapa kwa sasa, anaitwa Samuel Mukilia. Shule yenyewe tulianza mwaka wa 2014 na tukaanza kuchukua hawa wasichana ambao wametoroka kwao sababu ya kukeketwa na kufosiwa kuolewa. But mwaka wa 2018 nilianza kuexperience challenges zingine ambao sikuwa najua iko. Sababu nikiwa kule kwa mashinani huwa nasaidia kina mama na wasichana kujisajili katika Women Empowerment Fund na Youth Fund. But nao kuna hiki kikundi cha wasichana wadogo ambao walikuwa wanakuja kule wakitaka niwasaidie pia kujisajili waingie katika zile vikundi ndio waweze kupata hizi pesa za Uwezo Fund, Youth Fund na Women Fund. Lakini sasa nikakuja kugundua ya kwamba hawana vitambulisho. So kwenda kuangalia napata kuna wako na miaka 13, 14 up to 17 hawana vitambulisho. Lakini ni akina mama wako na watoto. So ndio nikaanza kuwaita kwa vikao nikiwauliza, nyinyi mkapata nafasi ya kurudi shule mnaweza? In fact 90% walikuwa wanataka kurudi shule lakini hawana namna, walikazirisha, wazazi walikazirika na wao, hawataki stori zao za kurudi shule, hawana haja na wao tena.
Vivumishi, maana ya kivumishi kwa wingi.
Na ikiwa tarehe 11 Day of the African Child 2018 ndio tulilaunch hiyo program hapa, tukaita Resurrecting the Dead Dreams for Teenage Mothers. Na tukaanza kuchukua wasichana. Tulianza na wasichana 10 hiyo siku. Saizi tuko na 90, 90. Na hata hii 90 kuna wale 18 ambao wamejifungua vile walifunga. Lakini wakimaliza kulealea watoto wafikishe umri wa miezi 6 ama 4 wanarudi hapa. So hiyo siku ya kulaunch walikuja wamama kama 20. Na kila mama alikuwa amejitolea kusimama na msichana. Na marafiki wetu hata wenye hawakuweza kufika. Pia kati ya hawa wenye wanaingia kuna wale wazazi wako willing kulipia mtoto arudi shule, but sasa kule huyu mtoto alikuwa anasoma kitambo, nafasi haiko tena. Na kuna wale pia walirudishwa shule, stigma ikakuwa mingi, discrimination, wakarudi nyumbani. So mzazi kama huyu akisikia kuna mahali msichana wake atapelekwa na asome, anakuja anasema, hai, kama msichana wangu atakubalika hapa na akubali kusoma, mimi nitasponsor mwingine mwenye hana mtu wa kumsomesha. So tuko na wazazi hapa pia ambao wanasponsor wasichana.
Pengine ni hali za aina gani ambazo wanapitia mpaka zinawafanya kutotaka kuendelea na masomo tena?
Wanasema wakirudi shule kama asubuhi wakiamka kwenda kuoga, wasichana wenzao ambao hawana watoto walikuwa wanarauka mapema sana kwenda kuangalia, wako na stretch marks kwa mwili, wanatoa maziwa. So hizi ni vitu walikuwa wanajizi hawatosheleki kule ndani, wanasikia hawako comfortable na hiyo lugha. Pia wengine wanasema pia walimu walikuwa wanawazengenya, ati atapita usikie, he, huyu ni yule amezaa. But sasa vile walikuja hapa, kitu ya kwanza kabisa ni kufanywa counseling, ambayo wanafanywa dhara counseling mpaka wanajihisi wamefunguka roho, sababu kabla wajafunguka na watoe yale machungu inakuwa ngumu sana kwao hata kuingia darasani. Then from there tunafanyanga induction ambao tunaita sasa wenzao. Tunawaambia tumeleta wanafunzi wageni na muwaonyeshe ya kwamba no matter zile vitu nyinyi yote mlipitia, sasa mko shule na mnaendelea na masomo.
Na hapa masomo yako namna gani? Ni tofauti na masomo mengine ama mnafuata mtaala kama wa shule nyingine tu?
Hapa ni secondary, shule ya upili ya kawaida, tunafanya 844 system. Kwa hivyo wanasoma ile masomo ya kawaida ambayo shule zingine za kawaida zinafanya. Tulifanya mtihani wa kwanza Na wasichana walijaribu sana, wale walifanya mtihani, sababu tulipata msichana aliweza kupata C plus. Na kuna mwenye alipata C, kuna C minus, walipata D plus, tulipata kadhaa. Kama mwanafunzi wa kwanza anaenda kukua mwalimu wa high school. Na tunafuatilia sana to make sure that in fact ameingia shule. Amejoin KU saizi as we are talking.